Yenyewe naongozewa na Muisa Shimiray Guidon, njo alinituma niingie mu nafasi ya Bandulo kusudi nianje maopérations ya kubade final. Njo nilituma wa vijana kupori pre, tulibakuta kule adui, tulikuta adui iko kule tukigombana naye. Wakati tuligombana naye na pale pale tukikamata hawa wa vijana watatu, na wakati niliwauliza wanasema walikuwa natumikishwa na hao wa adui, na njo kwa sasa niko nao hao wa vijana, na njo minatumie wakuu viongozi habari ya kama tuko naendelesha kazi ambayo General Muisa Guidon alitutuma, na njo operation tungali naendelea nayo mpaka tuifikize mwisho ambayo alitutuma. Wale wa vijana ndio hao watajitetea tuliwanasawa namuna gani. Ni kwa hiyo.
Ibilisi automatique.
Jina yako nani?
Jina yangu naitwa Kambale Molo Mapendo.
Sauti kubwa. Kwenu ni wapi?
Kwetu ni Kasugho.
Umepatikana kule kupori kusudi wazalendo wa ukamate mkono ya adui. Umepatikana kule namna gani?
Kupori nilipatikana kupori, nilikuwa niko atumika kazi ya kazabula drageri. Njo sa tulifika Angola pale nilikuwa natumikia kule kwe banaita Kanana Lubero ku mashine ya Vie Usile bosi wa Butembo. Njo tukashuka pale Angola kufika tukufa hivi ba 4 jours a 5 jours hivi njo banalu bakatuingilia kuile mgine ya Angola. Saba alituingilia kule mgine ya Angola, sie bote pale bakatubana, be balisalia bengine bakabaua, bengine bakakufa na maji, sie bakatubana na mabitu yetu yote pale ali bakatubebesha. Sasa balitubebesha bavitu ile banakubebesha mzigo, banakufunga kamba kukiuno na ingine kamba banafunga kumzigo.
Imekuwa siku ngapi huko na ule adui?
Nimeshafaa na ule adui miezi 2 na tuko natembea naye kupori.
Banani njoo amekutosha kwa mkono wa ule adui?
Bananitosha kuile mikono ya adui ni bazalendo.
Bazalendo ya General Shimiray Musa Guidon.
Ndiyo.
NDC Renove.
Ndiyo, njo be banatutosha kumkono ya ile adui.
Unaweza penda kurudia tena kwenu?
Kwetu ndio mimi napesha panda kurudia kwetu juu tulikuwa kule na tuko bafungwa. Tunashukuru sana, tulishukuru sana bali kufika kule banatutosha kule mkono ya banalu na tushaka kosa kama tutatokaka kule namuna gani.
Kule ulikuwa hauya kwa soda, ulikuwa ushakuwa soda, ulikuwa unaweza tumika nao?
Hapana, tulikuwa hatuyatumika, sie kazi yetu kule ni kubeba mizigo na kututuma ku mashamba twende tubata.
Jina yako nani?
Jina langu Baofa.
Kwenu ni wapi?
Kisangani.
Na ulikamatiwaka wapi?
Sie bote tulikamatiwaka Angola.
Maana ndio wanakutosha kwa mkono wa adui?
Bazalendo.
Na wewe jina yako nani watatu?
Mie naitwa Mumbere Shabangise Joshua.
Na ulikamatiwaka wapi?
Nilikamatwa Angola.
Naona familia ngapi kuna ule adui?
Tu miezi 2 watu baniaka limoya.
Kwenu ni wapi?
Ni Alimbongo.
Ulikuwa ushaanza tumika na ule adui na kazi gani?
Alikuwa anatubebesha tu mizigo.
Unaweza penda kurudia kwenu au ulikuwa ushakuwa soda kule kwa ADF?
Nilikuwa natia kwa soda, napenda tu kurudia kwetu. Nashukuru kwanza kututosha.
Asante.